Mtazamaji, mengi yamesemwa kuhusiana na biashara hii ya mihadarati na bado limesalia kuwa sugu. Basi leo ndani ya NTV Jioni, NTV Sasa, tunazungumzia suala hili la mihadarati ama biashara ya dawa za kulevya. Niko nao wageni wangu, nitaanza na Abdul Swamad Sharif, mbunge Mvita, karibu sana. Niko naye Judy Mwangi alikuwa anajihusisha na dawa za kulevya, tueleza mengi zaidi baadaye kidogo, na tuko na Ken Njau ambaye anayetoa nasaha kwa wanaotumia dawa za kulevya, na hapa katika upande wa kushoto niko naye Peter Aringo ambaye pia alikuwa anajihusisha na dawa za kulevya, karibu sana.
Asante.
Na mwisho kabisa ni Njoki Mitugo ambaye anatoa nasaha. Karibu sana kwenye studio zetu nyote. Nitaanza na wewe Judy, ulikuwa unatumia dawa za kulevya, ulianza vipi na dawa aina gani?
Nilianza kutumia madawa nikiwa 24 years old. Nilipatana na boyfriend Mnigeria, alikuwa anatumia madawa za kulevya. So siku moja nilikuja nyumbani na tulikuwa tunaishi na yeye. Nilikuja nyumbani nikasema kuna msichana tulikuwa tunaishi na yeye kwa nyumba. So yeye ndio alikuwa anatumwa akazichukue kama ni Pakistan kule zinatolewangwa. So nikasema jana sikulala vizuri. So msichana akaniambia onja utalala kama mtoto mdogo. Na kwa kweli nililala kama mtoto mdogo. So that is what led me to 5 years of hell. Hiyo puff moja. Sasa the following day nilikuwa nataka kusikia venye nilisikia jana.
Ulikuwa umesikia vipi?
Ni kitu siwezi eleza, lakini nilisikia niko kwa dunia ingine. So kutoka hapo nikaanza kutumia, sasa natumia kila siku, kila siku. Eventually nikakuwa hooked. Nilikuwa natumia heroin. Heroin is a highly addictive drug. So ukiivuta for some time, within a period of wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi moja, uko hooked already. So nikatumia, so dawa ilikuwa tu mingi kwa nyumba.
Kwa nyumba?
So kazi yangu, eventually nikaacha kazi. When ukiingia kwa addiction, you stop living. Maisha yako inasimama.
Na sasa ulipokutana na huyu Mnigeria, ulikuwa unajua anafanya hiyo biashara ama hukuwa unajua?
Okay, nilijua lakini sikujali.
Hukujali.
Kwa sababu for the first time in life nilisikia nimependwa. Huyu mtu alinionyesha mapenzi, akanipatia pesa mingi sana. So kwa mara ya kwanza kwa maisha yangu nikasikia na belong pahali na nikapata mtu ananipenda. Venye nilikuwa na when I was growing up, sikuwahi sikia ni kama napendwa.
Unapendwa.
Hata kama wazazi wangu walikuwa wananipenda, hawakuwahi niambia. That affirmation, unajua ile affirmation ya mzazi, nobody told me you're beautiful, nobody told me I love you, nobody called me, unajua hizo majina.
Aha.
So when sasa zile niliona mtu ananiaffirm na ananiambia hizo majina zote, nikaanguka. So sikujali yeye anafanya nini.
Anafanya aha. Naam, Peter, Judy anasema kwamba yeye alikutana na Mnigeria ndo akaanza kutumia dawa za kulevya heroin. Wewe ulikuwa unakunywa pombe, alafu sasa ukaanzia heroin na cocaine. Ulianza vipi?
Heroin na cocaine nilianza juu ya experimentation. Uko na time, uko na pesa, sasa una, you know it's something for the high life. The rich man's drug. Ndio nilianza na hizo madawa za ulevya. Nikajaribu cocaine, niki snort snort, nikienda maclub za watu wakubwa wakubwa huko majuu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa New York.
Aha.
Nilikuwa New York saa hiyo ndio nikaanza hizo cocaine. And as she said, it's very highly addictive. Very highly addictive. You get all the girls following you because you have the cocaine. You become a seller of cocaine. Yes. Sasa ndio nilishikwa na hiyo tabia. Yeah.
Na sasa ni kuwauliza tu, kwani dawa zinapatikana kwa urahisi, Mheshimiwa?
Dawa za kulevya zinapatikana urahisi kama kununua maziwa. Vile unaweza hata kama kununua peremende tu, na ndio katika ule mswada ambao kwamba kuu ambao kwamba tunalizungumzia hii leo ya kuwa ikiwa serikali imefanya la kutosha kupigana na masala haya madawa ya kulevya, sasa sijui pengine wale wote ambao wenye kuhusika katika sekta hii ya kupigana na madawa haya ya kulevya pengine wote hawana herufi, hawawezi kunusa, hawana macho, hawaoni, hawana masikio, hawasikii, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kila mmoja anajua.
Anasema peremende.
Hata sasa hivi ukiwa unauliza mtu yoyote, hata mtoto mdogo anakuambia kwa ukienda katika sehemu za Mombasa kuna sehemu inaitwa Magodauni, area ya Shimanzi, madawa ya kulevya yanapatikana kwa wingi pale.
No.
Na Utaweza kujua kwa sababu ni kama uko nje ya duka la dawa, sababu watu wamepanga laini wanataka kununua masala haya madawa ya kulevya.
Wanasubiri. Lakini je, kama mbunge wewe umefanyaje? Maanake unasema kwamba ni kama hawana macho, hawana masikio. Wewe umefanya nini?
Tukianza unajua vita dhidi ya madawa ya kulevya ziko katika sekta mbili. Sekta ya kwanza ni kupunguza ule utumiaji. Sekta ya pili ni ile kusema sasa ya kuwa tuko na demand reduction, supply reduction, yani ile madawa ya kulevya yasiweze kufika katika mashinani. Ikiwa tunazungumza yale tunaweza kufanya sisi ambao hatuna uwezo wa kuwa na mabunduki, hatuna uwezo wa kuwa na ma-intelligence, hatuna uwezo wa kuweza ya kuwa tunaweza kunasa na kukamata. Hii ni serikali peke yake ina uwezo huu wa kuweza kuhakikisha kwa wameweza kufika pale, wameweza kujua kutumia intelligence, kwa sababu mabilioni ya pesa yanatumika kwa upande wa intelligence. Upande wetu sisi kila mwaka tuko na kampeni katika mashule kuweza kuhamasisha vijana ya kwa haya madawa ya kulevya hayawezi kufaa. Tuko na kampeni kuweza kuhamasisha wale wazazi kujua ni jinsi gani, ni tabia gani yule mtoto anaanza kuimiliki, ndio uweze kujua ya kuwa anaanza kutumia madawa ya kulevya. Wala siko hapa kuweza kuzungumza kwa niaba ya mwenzangu, lakini kupitia kwa wakfu wa Sharif Nasir, wakfu wa Hassan Joho Foundation, tumeweza kupeleka mamia kuweza kwenda katika rehabilitation. Mimi mwenyewe kama Abdulswamad Sharif Nasir nimekuwa niko katika mstari wa mbele, nimekuwa trustee katika organization yenye kupigana na madawa ya kulevya miaka takriban 6 ama 7 kabla hata sijakuwa mbunge wa Mvita, na nimeweza kusema wazi ya kuwa nitaendelea kuwa trustee katika organization hii hata nikimaliza tenure yangu ya kuwa hata kama ni upande wa kuwa ni advisory board peke yake. Ni mingi sana ambao kwamba tumeweza kuyafanya awareness campaigns. Mwisho takriban mara mbili tumeweza kwenda kufanya hii program ya kuingia mitaani na kuwashika wale ambao kwamba walioko mitaani na wenye kufanya biashara hii, mimi nikiweko na governor wa Mombasa, na tuliweza kuifanya hii impromptu. Tulikaa na tukaamua kwa leo sasa hivi twende, na bila ya security apparatus yoyote kutoka kwa serikali kuu tukaweza kwenda na baadhi ya kuweza kushikwa. Lakini sasa ukianza kujiuliza hawa watu wanaachiliwa vipi? Hawa watu muda si muda unasikia mtu ameweza kuondoka. Miswada ambayo kwamba tumeweza kuyauliza ndani ya bunge, mimi mwenyewe, na unajua uzuri wa bunge na uzuri wa wakati huu tunaoishi sisi wa kidijitali, kila kitu kuna rekodi zake.
Hivyo basi unasema kwamba nyinyi mnafanya kazi yenu lakini serikali imelegeza kamba.
Sio imelegeza, hata haijaishika hiyo kamba.
Haijaishika hiyo kamba.
Mi nataka nielezewe ni kitu gani serikali imeweza kufanya bali na kuzungumza peke yake.
Aha. Na Njoki, maanake unafanya kazi na watu ambao wanatumia dawa za kulevya, ni wapi tunakosea? Maanake mara nyingi unapata wanaolengwa ni watumizi, lakini yule ambaye anauza halengwi.
Aha.
Lakini kama anavyosema, hata ukitembea hapa mtaani utajua, ukienda pale River Road kuna mahali watu wanapata dawa za kulevya, lakini yule ambaye yuko pale ndani ya jumba hilo haulizwi lolote, na watu wanajua ukienda pale utampata jamaa
Yeah.
Ndio.
fulani.
Kuna kitu mheshimiwa amesema kuhusu reduction of the demand, kwa sababu kama community, sisi kama sisi sasa wenye tunafanya kazi na wale wameathirika, tunajaribu sasa kupunguza the demand, lakini unakuta the supply bado iko, maanake milango imefunguliwa, kwa sababu wewe na mimi hatuna uwezo wa kujua ni meli gani inaleta dawa, ni njia gani zinapitia, lakini serikali inajua na inaweza. Pia kuna kitu tena ametajia kwamba wale ambao ni waraguzi, wale wadogo wadogo, wakishikwa, kesho yake unamuona ako mtaani. Hiyo mimi mwenyewe nimethibitisha, nimeconfirm hiyo. Tumeenda tumevamia mtu, tunajua ni muuzaji, tumempeleka polisi, kesho yake ndio huwa anaringa anasema mtanifanya nini?
Nimetoka.
Imetoka. Lakini polisi ni nani? Si polisi ni serikali. Kwa hivyo as much as tunajaribu sasa kufunga hizo njia vile madawa inakujia, lakini lazima tufanye jambo kutoka juu mpaka chini. Yule polisi, yule chief, manake katika kijiji tunajuana. Katika hicho kijiji changu cha Kimende tunajuana, na chief anajua kila mtu. Kwa sababu kama chief hajui kila mtu kwa kijiji, pengine hafai kuwa chief, na anajua Njoki ni mlaguzi. Lakini chief anaona yeye Njoki wacha aendelee na biashara yake, manake pengine kuna kitu napata kutoka kwake.
Kutoka kwake.
Kwa hivyo serikali, si ati hatusemi serikali tu ile mambo makubwa, lakini serikali kuanzia juu mpaka chini, chief ako na jukumu, polisi wako na jukumu, na sisi sasa kama jamii tunaweza kusaidia katika kupunguza nini hiyo demand.
Naam, lakini unasema serikali na saizi mheshimiwa, serikali inajaribu kupigana na vita dhidi ya mihadarati, lakini serikali inasemekana kuingiza siasa.
Unajua hata ukiniambia ya kwa serikali inajaribu, bado hujaniambia wamefanya nini. Unajua ukiniambia kujaribu ni kuwa mtoto mdogo mchanga anaanza kutambaa, tunasema ya kuwa anatambaa, kwa hivyo anajaribu kuanza kutambaa. Hii serikali imefanya kitu gani? Walienda wakapiga bomu lile meli bila kufikiria ya kwa kutakuwa kuna court case. Kwanza ni afadhali wangeichukua ile meli wakaipeleka katika sehemu ambayo kwamba ni ya Navy, wakasema ya kwa hapa ni katika territories ambazo kwamba mambo ya court case international itakuwa hii ni considered as something that ni mambo ya kijeshi, ingelikaa pale. Lakini kwenda kuripua hakuna yeyote anayejua. Sasa wenye ile meli kesi inalemea serikali hivi sasa hivi tunavyozungumza, hata hakuna hata mtu mmoja, hata mzee wa mtaa hakuchukuliwa akaambiwa kuangalia haya ni madawa ya kulevya, tunataka wewe uwe ni shahidi ya kwa haya madawa ya kulevya yanapigwa bomu. Tunafanya mambo yani bila mpangilio wowote. Kisha kila siku hii ndio ambayo kwamba inaudhi ya kuwa wanajua kwa kuna shida, wanajua kwa kuna tatizo. Kila siku wanasema tunawajua, wakati wenu ushafika, tutafanya, tuta nini. Yani ni mdomo mdomo mdomo, hakuna lolote. Sasa ukiniambia kwa wanajaribu ni kwa mtoto anaanza kutambaa, tuseme ya kwa kuna alama aliacha hapa ya kwa anatambaa. Sasa niambiwe ile wamejaribu kufanya nini?
Labda Ken nitakuuliza vita hivi tutashinda vipi?
Tena kuna kule kufuatilia, maanake wanafanya jambo siku moja tumeripua meli, then alafu tena unakumbuka kuna wakati kuna kitita kikubwa cha cocaine na heroin kilipatikana, sijui ilikuwa ya bilioni ngapi, then kukakaa kidogo kimepotea. Kilipotea wapi? Sasa hayo ndio pengine tunaangalia ya kwamba tunajifanya tunafanya na kweli hatufanyi, maanake watu wanaendelea kuathirika. Na unaona kama ile serikali imeshindwa, kweli sisi ndio tutaweza? Alafu tena tunajiuliza serikali ni nani?
Ni nani?
Yeah.
Labda nitamuuliza kabla kuja kwako Ken, nitamuuliza Judy, maanake anaweza tuelezea mianya ziko wapi. Maanake unasema kwamba ulikuwa na rafiki Nigeria. Alikuwa anaingiza vipi hizo dawa? Alikuwa anaungana ama alikuwa anafanyaje?
Mi hata sijui. So yeah, mi nilikuwa singeshinda nikimuuliza, lakini alikuwa anapita tu airport vizuri, ama wale walikuwa wanaenda kuzichukua, anapitia tu kule wale wengine wanapitia.
Vizuri tu. Ehe, Ken.
Kitu moja nitasema ni kwamba dawa ina pesa. Na pesa ndiyo shida sasa. Kwa sababu utapata ule mtu ambaye kama venye Judy anasema, akipelekwa, walishika mtu akampeleka polisi. Kwa nini alitoka na anaringa? Kwa sababu alihonga.
Ni samaki wakubwa. Ehe.
Unajua cha mimi nikwambie, mipaka ya Kenya yako aina tatu.
Na
Kenya ni mipaka ya bahari, ina mipaka ya anga, ina mipaka ya ardhi. Hakuna hata mmoja wetu hapa isipokuwa serikali, serikali zile mashine za serikali zilioko peke yao ndio wanaweza kujibu na kutuelezea ufujaji ule unaweza kutukotelea ni vipi. Sasa hata unaanza kushindwa ikiwa yule mwenye kuhusika anasema kwa mimi najua mapolisi wenye kuhusika katika kazi hii, si mngekuwa mmewashika mukaweka mfano mwema kwa wale mapolisi wengine.
Mngekuwa mmewakamata. Ehe.
Sasa ukituambia ya kwa tunawajua kuna mapolisi siku zao zimefika, na rais akiinuka anasema kwa siku zao zimefika, kila tukija siku zao zimefika. Mimi mwenyewe ndani ya bunge niliuliza hili swali, tangu tuweze kuchukua hatma za uongozi na uwakilishi mpaka leo ni walanguzi wangapi wameweza kushikwa?
Wamekamatwa.
Katika hao wameshikwa ni wangapi walitolewa kwa sababu ya mahakama, ama ni wangapi ambao wametolewa kwa sababu OCS ndo aliweza kuwatoa, ama kulikosekana ushahidi? Angalau mutupe hesabu yoyote, zero mpaka leo. Swala hili nikaweza kuliuliza katika Invitation yangu ya mwisho nilioweza kualikwa katika ikulu ya Mombasa, swala nikaweza kuliuliza ya kuwa rais, tunaomba, na nimeweza kuliuliza, na wakati ule Marwa alikuwa ni county commissioner, nikawa nimeandika barua paka kwa county commissioner, tafadhalini tuambieni kama kuna tatizo ya kwa sheria iko fulani ambayo kwamba haifai, sisi kama wajumbe tuwasaidie kuweza kutengeza.
Na je, ulijibiwa nini?
Mpaka leo hakuna jawabu lolote, na kila siku watu wakipanda juu ya majukwaa, tuta tume tuta.
Haya,
Jambo lingine pengine Jane kuongezea ni kwamba unaona, wakati amesema vizuri ya kwamba madawa ni pesa, lakini wangapi mimi na wewe tunaweza import madawa? Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wale ambao wana import lazima, sababu ni pesa nyingi, lazima wanajulikana, wako na yeah.
wako na ushawishi mkubwa.
Kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kuafford.
Aha.
Kama tu vile nilikuwa kuna wakati tulikuwa tunapigana na pombe, tulikuwa tuna pombe, alafu kesho yake tukakuta lori mzima sijui ya milioni ngapi imeshikwa ina import ethanol. Nikauliza swali katika media, ni wangapi wale wanauza hiyo pombe hii nini, hiyo pombe mbaya na vijibuyu wanaweza afford kuimport ethanol worth 10 million or even 100 million?
Aha.
Yeah.
Haya basi, mtazamaji, tuendelee na mada yetu ya leo. Tunazungumza kuhusu ulanguzi wa mihadarati, na naeleza kwa hivi sasa tutakupeleka moja kwa moja hadi Mombasa, ambapo Peter Mwangangi pia anaweza atakuwa na wageni watakuwa wanazungumzia swala hili. Mwangangi.
Shukran sana Jane Ngoiri, tunakujia moja kwa moja kutoka afisi za Nation Media Group hapa Mombasa, ikifahamika kwamba hapa pwani ndipo ambapo vita dhidi ya mihadarati vimekuwa vikilenga zaidi, ikijulikana kwamba humu ndipo kuna watu katika nchi ya Kenya. Na nitaenda moja kwa moja kuzungumza na mwenyekiti samahani, zungumza na mkurugenzi wa shirika la NACADA ambalo linashughulikia kupambana na mambo ya mihadarati, Rashid. Nitakuuliza tu, kumekuwa hii si mara ya kwanza tunaona Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wakitoa kauli kali kuhusiana na vita dhidi ya mihadarati. Tunaona moto mara kama mbili sasa, tumeona moto umekuwa umefukiwa, lakini baada ya muda unafifia.
Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa jina, naitwa Farida Rashid Seif, na kama ulivyosema mimi ni mkurugenzi wa NACADA, na ningesema hivi vita vilikuwa leo, vita hivi vilianza kitambo kwenye toka serikali zile zilikuwa mbeleni na zilikuwa zinaendelea. Kina mama wanalia sana, na tulikuwa tunafanya maandamano mengi sana na tunalia siku zote kwa sababu jamii imeangamia, watoto wetu wanaumia, na uchungu zaidi wa mtoto wake, kwa sababu ukibeba mimba yako unajua utazaa mtoto, mtoto kwenda utampeleka shule, atakufaa apate kufanya elimu yake na yeye arudi kukutizama wewe kama mzazi wake.
Mbona imekuwa vigumu kuweka moto kuendelea juhudi hizi kuendelea kila wakati, si mara kwa mara?
Ni kwa sababu nataka kusema tumezembea, na kuzembea kwetu ni sisi wenyewe, jamii kwanza. Nitailaumu jamii yetu kwa sababu ukiona mtoto wako ama mtoto wa mwenzako anatumia kitu kama kile chini ya mlango wako ama dirishani mwako, una haki ya kumkanya ama kwenda kushtaki. Lakini sasa jamii inaogopa, manake wanaogopeshwa mambo mengi sana. Wale vijana wamekuwa wajali kwenye nyumba zao, wamekosa heshima, si kama vile awali. Pale awali wewe unaweza mkanya mtoto wa mwenzako, unaweza mpiga ama hataki kuona anafanya makosa, umemwona mahali anaogopa, anajua mimi nikienda nyumbani leo nitafanya. Lakini leo hii mambo yamebadilika sana, teknolojia hizo zimebadilisha.
Farida, umezungumza kuhusiana na jamii, lakini mimi nataka kidogo tuangazie NACADA. NACADA inafanya nini hapa pwani?
Well, NACADA siwezi kuzungumzia pale awali kwa sababu sikuwa kwa NACADA. Sasa hivi niko kwa ndani ya NACADA, tuna mipangilio mengi sana. Tulipoanza ingia kwa ofisi, tulisema tusikae kwa ofisi, ni lazima tutoke tuende tukaangalie ni wale watoto ni shida gani, na tuangalie solution ni kitu gani tunaweza kusaidia wale watoto. Na ukiangalia hapa pwani kwetu ndio ni zaidi. Ukifika South Coast utasikitika sana. Unakwenda kwa zile den zao za vitu Vinafika mpaka pale, na wakikwambia si ati si shida ya kazi peke yake. Kuna watu ambao walikuwa wakifanya kazi, walikuwa na majumba yao, walikuwa na wake zao ni wazungu na wakanunua majumba na kila kitu, lakini wameuza, wamefanya kila kitu kwa sababu ya kutumia mihadarati.
Miezi 4 iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri kwa aliyekuwa mwenyekiti wa NACADA wakati huo Mututho, akasema kwamba eneo la Miritini ambapo wale ambao vijana ambao wanafaa kusaidika wangepelekwa pale katika rehabilitation center, lakini kufikia sasa ni kwamba bado kituo hicho hakijafunguliwa. Hali halisi ni vipi?
Bado kinaendelezwa, karibuni kitafunguliwa, lakini kuna matibabu ambao wanapatiwa pale Coast General. Wanaenda Coast General wanapata zile method za kutumia, wanajitumiza. Na nafikiri rehabs kama Mewa pia wanasaidia sana, wanapeleka pale. Ukiangalia hapa Kibokoni hii rehab nyingine wanatizamwa.
Tukimalizia, kabla nimlete mgeni mwingine ambaye atazungumzia swala hili, unaweza kusema kwamba maeneo yaliyoathirika hapa Mombasa ni wapi na wapi, na swala la kisiasa je, linaathiri vita dhidi ya mihadarati kwa haraka?
Kwa hakika nataka kusema ni Coast Province nzima, siwezi kukuambia maeneo yote ya Coast yameathirika. Na kusema hakika, sisi kama tunaangalia sana wanasiasa watake waangalie hawa kwa makini sana, kwa sababu wakati wa siasa wanaahidi mambo mengi sana. Ikimalizika siasa hakuna mtu anaangalia mwenzake, wala ni kila mtu anaangalia maslahi yake na tumbo lake. Ndio unaona watoto wetu wengi wanaumia kwa sababu mambo kama hayo.
Shukran sana Farida Rashid. Ukiondoka nitakuwa nikimkaribisha Mohamed Hatmi, iwapo unaweza kujiunga nami, ambaye ni mbunge maalum katika bunge la kaunti ya Mombasa. Hatmi, kumekuwa viongozi wa eneo hili wamekuwa saa zingine wakilaumiwa kwamba hawajajitokeza kusaidia kumaliza vita dhidi ya mihadarati. Unakubaliana na hilo?
Naweza kukubaliana na hilo na pia nakataa na hilo, kwa sababu tukiangalia serikali yetu ya kaunti, mwanzo jambo hili imetilia mkazo sana, kama alivyotoka hapa alizungumza memba wa NACADA kusema kuwa watu kwenda Coast General. Ukiangalia kwenye bajeti yetu jambo kama hili, gavana wetu Ali Hassan Joho ameweza kulitilia mkazo na kujaribu kuweka pesa nyingi zaidi ili kuweza kusaidia mambo kama haya. Lakini tunasema kuwa Waswahili wanasema mkono mmoja haupigi kofi. Lau ingekuwa kuna plan ya jambo hili, watu kukaa chini wakakubaliana, kwa sababu nakumbuka 2015 Mheshimiwa Rais wetu alikuwa upande wa Old Town na ilikuwa kwenye vyombo vya habari kusema kuwa jambo hili ni lazima watu wote washirikiane, kina mama, watoto na kila mtu ajitokeze ili tuweze kusaidia umma wetu huno unaoharibika kwa mambo ya drugs, kwa sababu jambo hili ukiliangalia kila mtu amekuwa limemwathiri. Kama si ndugu yako, ni mjombako, ni mtoto wako, ni rafiki yako, yani hakuna mtu ambaye hakuathirika kwenye jambo hili.
Wacha nikukate kidogo. Kumekuwa na hasa kutoka NACADA wamekuwa wakilalamika kwamba fedha ambazo wanazo hazitoshi. Nyinyi kama bunge la kaunti labda mlitenga hela labda za kuwasaidia, ama nyinyi mmechukua hatua gani katika vita dhidi ya mihadarati?
Sisi tunaweza kusema kuwa upande wa health kuna pesa ambazo serikali ya kaunti inajaribu kutumia kusaidia hawa watu. Na watakana wao wapige vita serikali kuu wawapatie pesa, kwa sababu wao kuachiliwa hivi hivi bila kupatiwa silaha ya kutumia kwenda kujaribu kuondoa jambo hili ikiwa hawana pesa, ni urongo kwa wataweza kusucceed. Ni lazima NACADA iseme, isimame wazi, iseme kuwa haina pesa, tutaka pesa kuhakikisha jambo hili tumeliondoa.
Na swali langu la mwisho, labda ungeshauri serikali ifanye nini katika vita hivi hapa Pwani?
Mimi nataka kusema hivi, tumeona juzi Tanzania jinsi ya president wa Tanzania Magufuli, ile njia aliochukua na leo amefaulu.
Rais anaita watu wote, anakaa nao, polisi wanaitwa, kila mtu, stakeholders wote ndani ya nchi ni lazima wapatiwe nafasi, watu wakae, kuwe na teamwork. Hii ati kusema upande mmoja tu kufanya, upande mwingine uwe utakuwa uko nje, haiwezekani. Watu badala ya kuonyeshana vidole, watu wakae waangalie jambo hili wataweza kulitatua namna gani.
Naam, shukran sana Hatmi. Huyo ni mbunge maalum katika bunge la kaunti ya Mombasa akisema kwamba ni sharti viongozi kutoka pande zote washirikiane. Na awali niliweza kuzungumza na mkurugenzi katika shirika hilo la NACADA, anasema kwamba kabla hata tuangalie serikali, pia jamii inafaa kujitokeza waziwazi na kusaidia serikali kumaliza vita dhidi ya mihadarati. Na nikikurudishia labda ni mnukuu mmoja wa mnenaji amesema kwamba kofi, mkono mmoja labda ama kidole kimoja hakiwezi kumuua chawa. Lakini kwa sasa ndo hayo kutoka hapa Mombasa. Nataka kukurudishia hapo studioni mwenzangu Jane Ngoiri.
Naam, asante sana Peter Mwangangi kutoka Mombasa. Nitarejea hapa studio na labda nitamweleza Peter. Hapo kuna mmoja amesema jamii imepoteza mwelekeo, jamii ni ya kulaumiwa. Kama mtu ambaye ulikuwa unatumia dawa za kulevya, cocaine na heroin, jamii ingekusaidia vipi wewe?
No, hiyo umenipoteza hata hiyo word jamii umenipoteza hapa kidogo.
Family.
Translate.
Society.
Society. Society ingenisaidia by, unajua walevi na watu kutumia dawa, they have lost mapenzi, they have lost love, wanatafuta attention, wanatafuta love, wanatafuta acceptance. So society by awareness, by loving mlevi, by loving ule anatumia hizi madawa, wana accept huyo, wanamfundisha, wana, what is it? Kule, what is it, to teach the bad side of this madawa, ndio ya kumfundisha, ndio atakuwa aware, ndio atakuwa accepted, ndio atapona, ndio atajisaidia.
Kumfundisha.
Lakini in society tuko na this problem, tunawatupa huko nje, ni wachafu, we don't want to be associated with them. That is what hurts, na wanakaa hapo wakikwama hapo. The longer they use, the more addictive and the more stagnated they get in that habit. No.
Labda nitakuuliza tu Judy, wewe uliathirika vipi?
Stigma, kitu ya kwanza. Mimi sasa kama mwanamke, ilifika point hata mamangu anashindwa na kutembea na marafiki juu kila mtu anampoint. Sasa ule anasema nini na mtoto wake venye yuko, So stigma sana sana.
Na ulikuwa kuna wakati huwezi kufanya lolote mpaka utumie dawa ama ilikuwa vipi?
Kama vile nilikuambia, heroin is highly addictive. So eventually niliacha kufanya kazi, so kazi yangu ilikuwa tu kuvuta tu na kulala.
Kwa nyumba?
Yeah.
Kuna wakati ulikuwa unajidunga ama tu kuvuta?
Nilijaribu kujidunga mara moja, I think haikuwork na mimi, so nikaacha. So nilikuwa tu navuta. Yeah.
Aha. Ken, kwa familia na jamii utamsaidia vipi yule mtu anatumia dawa za kulevya? Kuna dalili na ishara?
Kwamba pale tukiwa pale, wakikuja pale Wonder Peace, tunasema ugonjwa wa addiction it's a family disease. Kwa vile sasa mtu akiletwa pale, si yeye tu ako na shida, hata hao wengine the family ni wagonjwa wote. So pale tukianza kusaidia mwenye ameathiriwa kama patient, bado familia tunawa include kwa hiyo program, kwa sababu wengine hawaelewi, wanafikiria mtu ni kujifanya anajifanya. Na kwa vile Judy anasema dawa ni addictive sana, mtu anaweza kuwa anaanza tu kama ile influence experimentation kama venye ndugu Paul anasema, lakini ikiendelea pale inakuwa ni kitu imemshika na anapata uzoefu.
Anazoea. Nitakatiza tu kidogo tuweze tukapokea simu kutoka Evans kutoka Moyale. Evans, hujambo?
Hujambo NTV sasa.
Naam, nakupata, endelea.
Swali langu ni ambayo ninauliza ni kwamba kwa serikali kuna wakati maalum ya kupigana na hizi madawa mihadarati? Kwa sababu umesikia juzi naibu wa rais akiwa kule Coast na rais akisema huu ni wakati sasa. Kumaanisha kwamba hata hii vita dhidi ya mihadarati si vita dhidi ya kuondoa hizo mihadarati.
Ni kama hapa wanasiasa wanacheza siasa, kwa sababu angalia
Mm.
juzi ile wakati rais tulishuhudia meli ikibombiwa kule baharini.
Mhm.
Wapi evidence?
Mm.
Yale yote yalichomwa pale baharini ikaishia pale. Haya, kuja kwa Kenya Ports Authority pale kuna ulaji rushwa mingi sana, kwa sababu iwaje dawa zitatoka kutoka zinaimportiwa sipite mpaka ziende kwa wananchi. Swali la tatu, mwaka jana tuliangalia serikali ikisema kwamba tupatie masindano wale ambao wanatumia mihadarati kule Coast ili kuzuia maambukizi ya ukimwi.
Mm. Ehe.
Sasa mimi nikajiuliza, mkizuia uambukizi wa HIV na ilhali mnasaidia zile madawa ni kama mnapika cheki waitumie kwa kuwapa hizo vifaa ambazo wanatumia.
Naam, asante sana Evans.
Haya, shukrani.
Naam, asante. Na mheshimiwa anasema kwamba kama kuna wakati maalum.
Mimi nataka kumwambia tu Evans, Mungu akubariki kwa sababu ameyazungumza yote. Mimi hata nashindwa ya kwa na si maneno ya kubandikiwa, wamesema wenyewe huu ni wakati ushafika. Sasa ule wakati mwingine ilikuwa ni sawa madawa ya kulevya kuweza kuuzwa ama ni vipi?
Mhm.
Na pili ameweza kuzungumza kisawasawa ya kuwa kila ikifika wakati fulani kabla ya kura ndio hivi vita unasikia kwa vinaweza kupiga. Na mamangu mimi Mama Farida ameweza kutaja pale na akasema ya kuwa wanasiasa wasiweze kutoa kauli ambayo hawatoweza kuzitekeleza, sababu hii kauli serikali ya Jubilee iliweza kuitoa kabla hawajaingia katika mamlaka, na wakasema miaka iliyopita, wakasema ya kuwa tukishika tunahakikisha kwa mambo ya madawa ya kulevya yanaisha.
Hivyo basi unasema ni siasa.
Mpaka leo, mpaka tunakaribia, na mpaka leo mimi kama mjumbe, kama mwakilishi wa watu wa Mvita, mpaka leo nimejaribu kuzungumza yakiwa ndani ya bunge, nimejaribu kuyazungumza kwa kuandika barua, nimejaribu kuyazungumza hadharani, nimejaribu kuyazungumza tukiwa tuko kando na waziri mwenye kuhusika na masala ya usalama na rais akiwa yuko pale, mpaka leo sijapata jawabu, mpaka leo.
Mhm.
Sasa ikiwa yote haya mambo, unajua Kiswahili cha mtaani tunasema kwa hii ni yote ni danganya toto. Hakuna lolote ambalo kwamba limeweza kunini. Na nikirejelea tena, amesema ya kuwa jamii inahofia kwa sababu serikali imeweza kukaa chini kwanza, wale wenye kutoa ile information ya kuwa kuna mtu fulani anauza madawa ya kulevya, yule mtu kwanza ndo anakuwa ni victim.
Mhm.
Yule askari atatoka na kwenda kusema ya kuwa aliyetaja jina lako ni huyu. Yule mama akifika ama mzee akifika mtaani anakuwa yeye ndio ni victim.
Hivyo basi unasema ni kama kuna cartel kubwa sana.
Ni cartel ambayo kwamba na kisha unajua, wala si maneno yangu wala si kumbandikia. Naibu wa rais ameweza kusema kwa tunajua kuna mapolisi fulani, kwa hivyo kama unajua then you're protecting them, unawastahi. Na Waswahili wana msemo ya kuwa ikiwa unastahi sana hutoweza kuzaa, kwa sababu sasa sijui anastahi nini ya kuwa hawashikwi wale ambao kwamba wanajulikana ni maaskari wenye kufanya jambo hili.
Mhm. Aha, naam Njoki, kuna amezungumzia suala la sindano. Mhm.
Kuna wakati walikuwa wametangaza vita dhidi ya ukimwi na ikajulikana ya kwamba wale watu ambao wanatumia shindano kujidunga wanaambukizana, manake huyu anatumia shindano, mwingine anatumia. Na nikawa na hilo hilo tu swali. Sasa kupatia watu shindano kunawasaidia kuwatoa katika ule ulevi. Manake ni kama tunaponyesha kidoda kimoja, lakini kile kingine ambapo kiko bado kinaendelea na kinaendelea kuoza. Kwa hivyo kama ni vita, kama tumetangaza ni kuosha, ni kuosha kabisa. Na hilo tulijaribu pia tena tumejaribu kuomba serikali kila wakati itangaze uraibu wa madawa kuwa a national disaster. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba kila mtu sasa atakuwa makini na ya kila tutakuwa na kufuatilia.
Nitakuwa makini. Mm.
Kinyume na hii ambapo tunatangaza mara moja kwa mwaka, tunakaa miaka miwili mitatu tena tunatangaza tena, na bado watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kuathirika.
Na maanake umesema kwamba tuwe makini. Je, ni suala la malezi ama ni nini?
Kuna pesa, kwa hivyo biashara iko. Na wakati tulikuwa tunafunzwa saikolojia, tulikuwa tunasema mwanabiashara anajua hafanyi biashara kwa miti, anafanya biashara kwa watu. Kwa hivyo pesa iko, tumeifanya nchi yetu kuwa a good environment kwa kufanyia hiyo biashara. Kwa hivyo iko. Kwa hivyo kama tunataka kubadilika, lakini lazima tuanze, ndio na kila wakati huwa anasema lazima tuanzie juu tukienda chini, ama tuanzie chini tukienda juu. Lakini tujue ya kwamba hii ni biashara, na sababu ni biashara tutaimaliza vipi? Yeah, manake unanitoa kwa biashara, nitakuwa nikifanya nini?
Tutaimaliza vipi? Naam, anasema aha.
Pengine niweze tu kuongeza kwa ufupi zile hisabu kila mwaka research ambayo kwamba inaweza kufanywa na mashirika kama ya dadangu, kila mwaka wale wenye kuanza kutumia madawa haya ya kulevya umri wao unazidi kuwa chini.
Kwa ufupi tu
Yeah.
Na ukumbuke ya kuwa mtu akishaanza kuingia yale madawa ya kulevya anakuwa ni slave wako kwa muda wa miaka yake yote. Haya maradhi, kwa sababu mimi nayaita ni maradhi, wala si mimi peke yangu, ni kila mmoja, mpaka madaktari, ni maradhi, kwa sababu ukishaanza kutumia madawa ya kulevya yanafanya system ya kama kucoat your nervous system na your mental system as well. Zinatoa neurons fulani ambazo kwamba hisia zako zinakuwa ni tofauti. Ndio tunazungumza habari ya issues to do with harm reduction, yani mtu tayari ashaanza kutumia yale madawa ya kulevya, sasa ni kupunguza athari ya utumiaji wa yale madawa ya kulevya, kupunguza wale ambao hawajaanza kutumia madawa ya kulevya wasiweze kuingia katika mikasa haya na maradhi haya. Haya yote tunaweza kuyafanya na tumeyafanya na tunaendelea. Kuna program ambayo kwamba inaweza kufanywa, hata Mama Farida ameweza kuitaja, ni actually a county government of Mombasa program ambao serikali ya kaunti ya Mombasa iko katika historia ya kuwa mji wa nne katika Afrika nzima kuweza kuweka program hii ya methadone, ya kuwa badili ya kutumia sindano unapatiwa clinically administered dosage ya methadone. Unakwenda unapimwa na daktari, anajua ya kuwa wewe unahitaji kiwango fulani. Kila ukienda unaenda ukipunguzwa, ukipunguziwa, ukipunguziwa mpaka mwisho unakuwa free, mwili wako unakuwa uko free kuliko katika maradhi yale.
Unapewa. Naam.
Na ni program ambayo kwamba imewekwa na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Na mheshimiwa, tutazungumzia kuhusu mradi huo, lakini nakumbuka kwamba mradi huo pia ulikumbwa na changamoto, lakini tutatueleza mengi zaidi. Naeleza kwa utayajibu.
Nitayajibu.
Mheshimiwa Abdul Samad, nilikuwa nimekuja kwako, nilikuwa nimekuuliza, tulikuwa tumesema hapo awali watoto wanaanza kutumia wakiwa na umri wa miaka hata 9.
Naam.
Na nilikuwa nimekuuliza kwa mfano mzazi yuko pale nyumbani Mvita, anapaswa kufanya nini kuhakikisha huyu mtoto haanzi kutumia dawa za kulevya?
Kwanza kuna program ambazo kwamba tumeweza kuziweka ikiwemo katika shule zote kwa muda wa miaka hata kabla hatujaingia katika uongozi, kutoa hizi school diary, kuwe na communication. Unajua yule mwenye kujua kwanza ya kuwa mtoto anatumia madawa ya kulevya huwa zaidi anajua, si mzazi. Mzazi ni katika wa mwisho, kwa sababu yule mtoto anaenda nje ya njia yake kuweza kuhakikisha kwa mzazi wake asiweze kujua, lakini mwalimu anaweza kupata zile chembe chembe za dalili, na katika zile kuna mwelekezo ya kuwa tunajaribu kuelezea lao limetokea ya kuwa huu mtoto tayari ashaweza kuingia. Kuna rehabilitation center ambazo kwamba zilioko. Serikali hakuna rehabilitation center yoyote iliyoko. Ile iliyoko katika Coast General ni outreach program, na tukisema outreach ni wale ambao kwamba wenye kwenda wanapatiwa yale madawa na kisha kutoka pale wanaenda zao.
Lakini kuna wale waathiriwa walikuwa wanasema kwamba wanafika wakati mwingine katika vitu hivyo hakuna dawa.
Mombasa hii ni program. Unajua kila kitu kikiwa kinafanywa kwa mujibu wa kisiasa, hata kwanza mimi mwenyewe kimaoni yangu mimi ni kuwa ni lazima kuwe na program ambayo kwamba itakuwa ni outsourcing. Watu mashirika yako hapa yote haya ambayo kwamba yameweza kufanya mambo kama haya ni sawa waweze, na hata mambo haya hayatokei hapa Kenya peke yake, ulimwengu mzima. Serikali iwe inaweka policies, inaweka implementation of those policies, lakini mashirika yale yako yaweze kusaidiwa kupitia kwa NACADA. Mimi hata sijui NACADA yafanya kazi gani kikweli kweli, mimi sijui hata NACADA, sijaona.
Hujui, hujaona bado.
Na hata si mimi peke yangu, hata baadaye nikishaondoka muulize yoyote, nauliza panel nyingine yote, hata wenye kupiga simu pia waweze kuulizwa, uulize ya kwa NACADA imeweza kukusaidia kwa njia gani wewe kama addict.
Zero. There'll be no answer. So kuna rehabilitation center, kuna Reach Out Rehabilitation Center ambao wanafanya outreach programs na in-house rehabilitation. Kuna Mewa Rehabilitation Center inafanya both outreach programs na hii in-house rehabilitation, na nyingine ambayo kwamba iliyoko ni Omari Project iliyoko katika sehemu ya Malindi, kwa wale walioko katika maeneo yale. Hizi rehab centers zenyewe hazitoshi, they are not enough. Kuna more addicts wanaingia katika madawa ya kulevya kuliko wale who are being outrolled. Relapse inakuwa ni rahisi sana, hata mtu kuregelea inakuwa ni rahisi kwa sababu availability is very very easy.
Mtu kurejelea. Na labda tu nitakuuliza, maanake umeomba ruhusa kuondoka mapema, vita hivi vinapaswa kutekelezwa vipi?
Vita hivi kama nilivyosema ya kuwa kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni demand reduction, njia ya pili ni supply reduction. Upande wetu sisi tumefanya kila kinachowezekana kwa upande wa demand reduction, ikiwa ni kufanya campaigns dhidi ya madawa ya kulevya, kuangalia kwa njia ya kutumia vyombo vya habari, kuzungumzia, kuweka mabaraza na wazee katika mitaa ambayo kwamba yanatokea maafa haya. Tumeweka programs, Hassan Joho Foundation, Sharif Nassir Foundation, hata serikali ya county sasa hivi wameweka programs kusponsor watu waweze kwenda katika rehabilitation centers, kwa sababu rehabilitation centers si bure. Kumeweza kufanywa kila njia. Upande wangu mimi kama mjumbe nasema tena kwa tume yauliza masala haya.
Nitakukatiza kidogo, tunaelezwa kuna mtazamaji ambaye angependa kukuuliza swali kabla hujaondoka.
Karibu.
Hello.
Yes.
Hello, nazungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na mimi naitwa Anthony Mungai.
No, Anthony, endelea.
Anthony Mungai kutoka kaunti ya Kajiado. Mahali naitwa Ngaimoro Nya, Ongata Rongai Ward.
Aha, asante.
So vile ningeweza kusema, basically tumekuwa tukidanganywa na wanasiasa kwamba watakuwa on the forefront kupigana na hii madawa ya kulevya, but what we have seen, tumeona kwamba what ile mambo ambao wanafikiria ni mambo yao peke yao, na they don't focus what is going on and what is this drugs doing to the youth. So what I will really urge the Kenyan youth, in particular wale vijana ambao tuko rika moja ambao National Youth Council inasema is 35 and below. Let us vote for leaders ambao wameona mashida yetu na ambao wanajua kwamba cartels wana brainwash vijana, vijana wanakuwa drug addicted, wengine wanajipata kwa wizi na kwa mambo mabaya. So I will really wish, tafadhali vijana wenzangu wa Kenya, let us not be carried away by tribal politics, let us not be carried away by mambo ambayo hayatusaidii. Tuangalie viongozi ambao uchaguzi ambao unakuja, ambao watafocus na tutahakikishiwa kwamba sisi kama vijana tutawacha kukuwa tunaathiriwa na madawa ya kulevya.
Asante sana Anthony.
Personally, mimi naweza sema.
Aha. Naam. Abdulswamad, hapo unasikia mnalaumiwa.
Mi nakubaliana na Mungai 100%, kwa sababu tuangalie ile track record ambayo kwamba tumeweza kufanya sisi, licha ya kuwa hatuko katika upande wa serikali. Nimeweza kueleza yote yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya sisi mpaka mwisho. Tumechukua jukumu la kuweza kuingia mitaani na kusema ya kuwa huyu anafaa kukamatwa na tunamkamata na tunampeleka, kisha siku ya pili unasikia na huuelezewe ilikuwaje mtu akaachiliwa. Nimeuliza haya mambo ndani ya bunge, tumeuliza haya mambo na tumeyazungumza. Nimeandika barua kwa county commissioner ambaye kwamba sasa ni regional commissioner Marwa. Nimeyazungumza haya mambo nikiwa na rais Ikulu kando, akiwa yeye yuko hapa, mimi niko hapa, Nkaissery yuko hapa. Kama kuna shida tuambieni matatizo ni yapi. Kimya mpaka leo. Nimeyazungumza haya nilipoalikwa mwisho katika Ikulu, nikapatiwa nafasi kuweza kuzungumza kama mjumbe na mwakilishi wa watu wa Mvita. Nikasema kwa rais, tuelezee kama watu wako wameshindwa na hii kazi, watuambie kuna matatizo gani tuweze kusaidiana. Kimya mpaka leo.
Na sasa utafanya nini tukisonga mbele kusaidia katika vita hivi?
Mimi sisi tutaendelea yale tunaendelea kuyafanya. Hatuna uwezo hata tukafanya vipi. Njia peke yake iliyoko ni kuweza kupata uwezo wa kusema ya kuwa tuna uweza kufanya intelligence ya borders zetu, tunaweza kufanya intelligence ya mambo kadhaa na kadhaa, tunaweza kupata security, na hii the only way is by being in government. Kwa hivyo I agree with Mungai, nakubaliana naye totally.
Sasa unasema mpaka uingie anajitetea.
You need to, na mimi nakubaliana, sio kujitetea, kwa sababu mimi historia yangu mimi Yale ambayo kwamba nimeweza kuyatekeleza mimi, unless someone is ready and willing, and I'm on national TV, niko katika idhaa ambayo kwamba ni ya kinational, yale tumeweza kuyafanya sisi, kisha sasa tuzungumze na wale ambao kwamba wako katika serikali.
Na je
Mpaka sasa sijaambiwa serikali imeweza kufanya kitu gani, and the only solution to this is by coming August, vijana watu waweze kujitokeza. Na tumezungumza hapa, unaangalia asilimia 50 peke yake ya wale wenye kufaa kuandikisha kura ndio waliochukua kura, na hao ni wale ambao kwamba ni vijana chipukizi, asilimia takriban zaidi ya 40 na peke yake ndio ambao wameweza kumechukua hizi kadi zao za kura. Kwa nini? Kwa sababu watu wamechoka na serikali za maneno, serikali za bla bla bla, yani hakuna lolote ambalo kwamba limeweza kufanywa.
Haya, na kabla tu hujaondoka kabisa, nasikia tunaweza kupata mmoja kutoka kwa rais wa Tanzania.
Shika yoyote, peleka mahakamani. Na ndio maana nazungumza hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia, na huyu aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi, na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo chain yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu.
Swali ambaye tunataka kuulize, since when ulisikia mtu anaambia a bank robber ati "I'm giving you a notice"? Mtu anaiba bank, unamwambia nakupatia notice. Ama mtu amefanya uhalifu, amebaka mtu, unamwambia nakupatia notice, naja kukushika.
Na mheshimiwa, hisia zako kuhusu rais huyo wa Tanzania?
Kwanza nakubaliana 100% na Rais Magufuli, lakini je, mimi nitaka kuambia hii serikali ni serikali ambayo kwamba imeweza kuteka watu nyara kisaikolojia. Ukiangalia zile tweet ambazo kwamba zimeweza kuingia, mimi la kwanza, la pili, nakwambia kwa walanguzi wa madawa ya kulevya ni hao hao wanasiasa walanguzi wa madawa ya kulevya. Kwa sababu nini? Kila siku lugha imekuwa ni hiyo kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo, unaingiza ile information katika mabongo ya watu, tena hususan wakati ambao kwamba ni karibu na hizi elections, unaendelea kuzungumza lugha hiyo hiyo ya kwa hawa ambao kwamba ni walanguzi wa madawa ya kulevya ni watu fulani, lakini hakuna jambo lolote ambalo kwamba limeweza kusema ya kwa huyu mtu ambaye kwamba tunamuita ni mlanguzi wa madawa ya kulevya basi aweze kukamatwa.
Na je, kukamatwa kwa wana wawili wa Akasha na kupelekwa Marekani kutasaidia?
Hiyo ni kesi kwanza ambayo kwamba hata Wakenya wenyewe sio, sababu Wakenya tuliweza kushindwa hapa, iliweza kutushinda wale ambao kwamba wenye kufaa kuweza kuzipeleka zile cases were flawed in ways that yani hata haieleweki, so hata haisaidii upande wetu sisi kwa njia yote kusema kwa serikali ilikuwa na mkono wote. This is the American doing. Amerika walikuwa sio kwa wanahisi sana kwa sababu ya Wakenya. Waamerika walikuwa wanataka kwa sababu wamehisi ya kwa wameathirika wao. Sasa ikiwa Waamerika wameweza kukodisha jet likaweza likaja kufika paka hapa kuhakikisha kwa wameweza kuwakamata, sisi hapa tumekaa tu tuta tutafanya serikali hii ita.
Wow. Naam. Asante sana mheshimiwa, tunatumai kwamba tutazidi kufuatilia na kuhakikisha wewe itakuwa tuta tuta tita tuta.
Mimi nawaomba na nawasihi Wakenya wote kwa jumla, and na nataka na naomba tena Jen, and I'm putting this challenge katika national TV, yoyote ambaye kwamba yuko katika serikali aje hapa tuweze kujadiliana na yeye ana kwa ana, face to face, aweze kuniambia serikali imeweza kufanya nini dhidi, and ikiwa wataweza kukubaliana ya kuwa wameshindwa, basi wakubali tu ya kuwa janga hili lenye kutuumiza vijana wetu, wenye kutuulia vijana wetu, wao wakubali tu. Ikifika Agosti waseme kwa tumeweza kujaribu, tumeshindwa, ama hatukujaribu, kwa hivyo tunatoka kwa njia ya mwafaka ya kidemokrasia.
Naam, asante sana kwa muda wako na kufika kwenye studio zetu.
Asante sana.
Na nitakuja kwako Njoki.
Ya, kidogo tu nataka kabla mheshimiwa hajaondoka, nikiongea kama Mkenya ambaye anaongozwa, yeye kama kiongozi, unajua yeye anaingia kwa chumba cha viongozi. Kwa hivyo akizungumza kama vile sisi tunazungumza, unajua tunapotea. Manake yeye ako na uwezo, manake anaingia chumba cha uongozi.
Kwa sababu ndio sababu unasikia sasa sisi tunalia, mnalifanya sasa ni jambo la siasa, ni jambo la Jubilee, ni jambo la CORD. Sisi CORD tunaweza fanya, nyinyi Jubilee hamfanyi. Lakini sisi Wakenya wanaendelea kuathirika, wanaendelea kufa. Wewe ni kiongozi, unaingia kwa chumba cha uongozi.
Kama nilivyoweza kutangaza pale mbeleni, na nasisitiza tena, na rekodi hizi ziko katika Hansard. Nimeyazungumza haya mambo na nimeichallenge jukumu langu mimi kama mbunge ambaye kwamba yuko katika upande wa upinzani. Nimeichallenge serikali waweze kutoka wazi na kutuambia ni wangapi ambao wameweza kuwakamata. Jukumu langu mimi nimeweza kukaa chini na rais wa hii nchi na waziri mwenye kuhusika na masala ya usalama, na nikawaambia tuelezeni kuna matatizo gani, licha ya nyinyi kuwa upande huu na sisi tuko upande huu, tutaweza kufanya kazi pamoja vipi kuhakikisha kwa jambo hili liliweze kutatuliwa. Mimi nimeweza kuzungumza mbele ya rais, mbele ya wajumbe wote, mbele on national TV.
Labda tutamuuliza Njoki, wewe ungependa afanye nini?
Pengine anipe yeye.
Labda kuelezee.
Mimi nishasema yote ambayo kwamba ni
Unajua huwa sisi hatujui nini kinaendelea huko pale, ndio parliament ndio wanatengeneza hizo sheria.
mimi nitakwambia ili
Yeye kama ni kujuana na wale wako katika polisi, lazima akuwe anajua.
mimi nitakwambia
Na kama kiongozi, sisi huwa tunaenda kwa viongozi tunawaambia hapa kuko hivi. Na yeye kama kiongozi seriously, kama anataka kusaidia, anakuja anatoa sauti, mliniambia hivi na mimi nimeenda nimefanya hivi hivi, nimeandika hii barua kusema huyu polisi anafanya, lakini taja.
kwanza,
Unajua ukitaja sasa wananchi sasa watakuinua.
ikiwa mpaka nimetaja mpaka rais wa Kenya, sijui ataka nitaje nani tena zaidi. Ikiwa nimetaja mpaka rais wa Kenya na nimeyazungumza haya mambo katika Ikulu, sio nje, na tuko na records ya kuwa nimeyazungumza.
Aha.
Jameni, kama muna matatizo kama serikali, kuna flow fulani katika sheria munahisi ya kuwa inawapatia shida, tuambieni kuna matatizo gani.
Labda nataka utaje wale ambao
Kama
Ndio utufungue macho
wanahusika.
mimi sasa waomba kwamba wenye kufaa kutaja wale wenye kuhusika ni serikali, wao ndio wana uwezo.
sisi.
Na yeye dadangu ameanza kuzungumza maneno hayo hayo ya kuwa wenye uwezo wa kuweza kujua who are the ones who are in charge of border patrols, it is the national government. So if you ask me na ukiniuliza ya kuwa you want a solution, the solution is very simple: vote this government out. Vote this government out.
So, na tuendelee na mada yetu tusiingize siasa zaidi ya hapo.
Hakuna solution nyingine.
Mheshimiwa, asante kwa muda wako na tunakuruhusu unaweza kuondoka.
Thank you very much. Asante sana. Asante.
Naam, Ken, nitakuja kwako tuzungumzie kuhusu dawa za kulevya, madhara kwa jamii.
Sasa venye vile tulikuwa tunasema jamii, kama venye tunakumbuka Judy alisema akianzia kutumia dawa alikuwa yeye mwenyewe alisikia hapendwi na alisikia wazazi wake mwenyewe hawampendi. Kuna ile upendo ambao hakuwa nayo kutoka pale
Ndio, lakini nakuuliza athari kwa jamii kwa ujumla.
kwa watu. Kwa jamii yetu tutapata kwamba sana sana kazini watu hawasikizani. Kama ni pale kwa nyumbani, unapata mtu kuna ile role anafaa kuplay akiwa kwa jamii yake. Kama ni kijana, kama ni mama, kama ni baba, unapata kwa jamii kila mtu kuna ile role tunafaa kuplay. Na usipo play ile role, na tukipata pengine unaathiriwa na mambo ya madawa ya kulevya ama pombe ama nini, kuna kitu itakuwa ina miss pale, na ndio tutapata.
Labda tu Njoki unaweza ongezea madhara kwa jamii.
Yeah, katika vile anasema yale madhara ambayo tunapata katika jamii. Kitu ya kwanza, wakati mko na mtu ambaye ni mlaguzi, yani ni mtumiaji, ndiye mlaguzi, mtumiaji wa mihadarati, mnakuwa na hasira kwake jamaa, yani anga. Na hiyo jamii inaathirika na hiyo hasira yenye haieleweki. Kwa nini wanakasirika? Kwa sababu wanaona huyu mtu analeta aibu. Umesikia vile wenzetu wamesema, analeta aibu kwa jamii. Tumefanya kila kitu, sisi ni Wakristo, sisi ni watu wa kanisa, tuko na mambo yetu makubwa, na huyu mtu anatuaibisha. Kwa hivyo jamii inabeba hiyo hasira, inabeba hiyo aibu ya huyo mtu, na pia inakuwa na guilt. Guilt sijui ni nini? Yani ile guilt ya kuona ni kama tumekosea the community. Yani mnabeba huo mzigo wa huyo mtu kama ni wenu katika jamii mzima.
Aha.
Tuseme ya kwamba ni babangu amekutwa amelala kwa mtaro.
Sasa nitabeba hiyo aibu yake kama ni yangu, na hiyo inanifanya nikuwe mtu mwenye hasira. Na katika saikolojia kuna yale mambo ambayo tunaona ina jidhi.
Nitakatiza tu kidogo tupokee simu.
Yeah.
Hello?
Halo.
Hello, nazungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Mtenda kutoka Maua.
Naendelea.
Mimi nataka kuuliza hivi. Kwani serikali ya Uhuru imeingia jana ili jue madawa ya kulevya yanaendelea?
Hatujampata vizuri, tutaweza kuongea.
Na kuuliza, kwani serikali imeingia jana ili madawa ijue madawa yameanza kuuzwa jana?
Hatumpati vizuri.
Lakini anauliza ni vile tu mheshimiwa alikuwa amesema, mbona wanasema wakati ni sasa?
Wakati
Kwani tulikuwa wapi ndio madawa yaingie watu walewe, alafu sasa ndio tunasema wakati ni sasa?
ndo sasa.
Yeah.
Na nataka kumrejelea Peter. Labda tu unielezee jinsi ulivyoweza kujinasua na ulipitia nini kabla uweze ukajinasua.
Kabla niweze kujinasua, lazima uanguke, lazima uhit rock bottom. Sababu sikukuwa na usaidizi, sikukuwa na mtu kunieleza njia nilikuwa nimeshachukua.
Sasa ulikuwa Marekani.
Sasa nilikuwa Marekani, I'm making the money, I'm enjoying the drugs. Sasa sikujua naanguka mpaka nifike huko mwishoni, bottom kabisa. Ndio nikasema hii si maisha, time nijibebe tena.
Nini kilifanyika?
Nilipoteza everything, nilipoteza familia, nilipoteza nyumba yangu, nilipoteza everything, biashara yangu, everything, hauna kitu. Sasa unalala nje na huko kuna winter, now you start realizing you can't sleep out in the winter. Ndio nikarefuka, nikatafuta usaidizi, ndio nikaanza kwa hiyo njia ya kujisaidia.
Na sasa ulikuwa umesharejeshwa?
Lakini wakati hiyo hata hao watu hawakunisahau, sababu sasa nika decide sitatumia, nitaiuza. Somewhere along the way wakanishika.
Uko Marekani.
Yes.
Ukaletwa sasa Kenya.
Yes.
Na ulipofika
Yes, kufika hapa sasa uko depressed, uko na culture shock because I was there for quite a while. Sasa uko na culture shock, the easiest way out ni kwa chupa na kwa madawa za ulevi. Tena nikaanza na full steam ahead. Tena unaanguka hapa, so and that's what happened.
Na lini sasa ikakuwa mara yako ya mwisho kabisa kutumia dawa?
Mara yangu ya mwisho nilianza kupotea hizi kijiji Buru, kijiji Kibra, Kawangware, nikaanza kupotea humo ndani ndani, nikaanza kutafutwa na mama Pima, so nikaanguka hivyo mbaya. Lakini sasa nikaona hii si maisha, ndio nikatafuta usaidizi kutoka familia, ndio babangu akanisaidia akanipeleka rehab. Yeah.
Na hukuweza kurejelea? Kuna wakati ambapo ulirejelea? Kabisa.
Kabisa.
Huu ulikuwa wakati gani? Mwaka gani?
Niliamini nimeacha.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2013.
Kabisa na ukawacha.
Kabisa nikawacha. Ndio nikaenda rehab, kutoka rehab nikaanza kujifundisha kusaidia wengine. Yeah.
Na wewe Judy?
Mi mara ya kwanza wazazi wangu
Baada ukauza, uliambiwa kwamba uliuza vitu kwa nyumba.
niliuza kila kitu.
Ndio upate pesa uweze ukanunua.
So nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, so nilikuwa nishaingia kwa addiction kabisa. So withdrawal, so unaiba, unakuja unavuta, tena unarudi nyumbani. So mara ya kwanza wazazi wangu walijua kuna natumia madawa, hata si wazazi wangu walijua, nilikutana na uncle yangu. Kuna dawa tulikuwa tunanunua kutoka kwa chemist inaitwa Rohypnol. Street name is Bugizi. So my tongue was always blue. So namuongelesha niko mlevi na sinuki pombe. So ndio akaambia mamangu. Mamangu hakujua afanye nini. Alinipeleka Mathare Hospital. Nikakaa huko for 15 days. Nikaweza kumuongelesha anitoe huko. Nikatoka. Nikakaa kidogo, ndio watu wangu wakanitafuta wakanipeleka rehabilitation ya kwanza. Nikaenda nikakaa for normally for drug addicts you're supposed to be in a center at least from 6 months. So nilienda nikakaa miezi 3, nikawa manipulate tena, nikamwambia nimepona juu aliona nimerudisha afya, nimekuwa mzuri, at least hata sasa tunaweza kaa tuongee. Nikatoka nikakaa 9 months, alafu nikarudia tena.
Ukarudia tena kutumia heroin tu bado.
So hapo ndio nilihit rock bottom. Treatment ya tatu mimi mwenyewe ndio nilijipeleka.
Nini kilifanyika ndio ukasema sasa mimi najipeleka mwenyewe?
Nilijikuta ni sina pahali pa kukaa, sina pahali pa kulala. Nilikaa nje na watchman tukiota moto the whole night juu sikuwa na pahali pa kuenda.
Wakati huo ulikuwa Kileleshwa?
Sasa nishaenda kwa street sasa na naishi huko kwa street, naishi huko River Road huko chini. So hapo ndio nikasema It's either I commit suicide or I get help. Ndio kwa sababu sasa nilikuwa najua watu wale walikuwa wanafanya kazi kwa rehabilitation centers na kuna mtu nilikuwa naongeanga na yeye. So siku hiyo nikaamua kabisa kabisa either nijiue ama niende rehabilitation center. So nikaenda hata sijui hiyo mawazo ilitoka wapi. Nikaenda kwa inaitwaje, kwa clinic, nikajipima, nikapimwa kama niko na ukimwi kwa sababu ya ile maisha nilikuwa naishi. So nilikuwa nimesema kama niko HIV positive nitajiua, lakini kama niko negative nitatafuta usaidizi.
Naishi.
By the grace of God nikapata niko negative. So nikaenda, ni mimi mwenyewe ndio nilijipeleka rehab. Nikaenda sasa sasa nilikuwa naongea na huyo mtu, hata venye aliniuliza ati sasa nani atakulipia because rehabs are very expensive. Nyinyi, mimi niliwaambia tu nyinyi niingizeni tu, mtaongea na wazazi wangu baadaye, nyinyi niingizeni tu. Bahati mzuri huo mtu mwenye hiyo rehab hata yeye alikuwa recovering addict na alikuwa ananifeel, so akanikubalisha nikakaa huko.
Akakusaidia.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na amezungumzia kuhusu swala la mtu anataka kutoka tena narudia. Kwa nini hufanyika hivyo?
Kuna mambo mengi ambayo inasababisha. La kwanza hata ningependa tukiangalia swala la availability ya drugs. Kwamba mtu hata akitoka pale, availability sana sana iko. Na pia bado kuna mambo ambayo tunaangalia kama ambayo haifanyiki. Kama mtu tukiwa pale akishauriwa, tukifanya ushauri wetu, kuna for example alikuwa anafaa kwenda kuanza kazi mahali fulani, ameenda pale, pengine kazi haijaanza.
Haijaanza.
Anaanza kurudi nyuma, boredom, anarudi tena kwa ile influence ya wale marafiki.
Hivyo basi jamii tunapaswa kufuatilia. Njoo kitu ukimalizia tu.
Yeah.
Kwa jamii kwa ujumla tunapaswa kufanya nini?
Kuna kitu tunaita reintegration program ambao sana sana katika most of the treatment program haiko. Unakuta mtu akishatoka rehab ni kama sasa anaachiliwa, alafu yale mambo ambayo ilikuwa imempelekea huyo mtu kuingia katika uraguzi wa madawa bado yapo, manake familia haikuhusika. Na akishatoka rehab, ile lebo alikuwa amewekwa ya kuwa yeye ni mlevi, yeye ni mwizi, familia haijafundishwa kutoa hiyo lebo na kumuona kama mmoja wao. That is the reintegration program ambao huwa sana sana huwa ina miss. Kwa hivyo huko kufuatilia na sana sana, and unajua huwa tunasema you use any system that works, lakini unaona system zingine ni kama zinatenga walevi na wanakuwa na vikao vyao peke yao, hatujui ni nini inaendelea, familia haijui wanaenda kuzungumzia nini.
Vikao vyao peke yao, ehe.
Kwa hivyo familia pia inaanza kumuona ni kama pia bado anahusika na watu wengine.
Hivyo basi tunasema kila mtu anapaswa kuhusika.
Kila mtu anatakana
Kwanza
Kabisa.
ahusike.
ahusike. Haya, na kufikia hapo sitaongezea.
Yeah.